Hili bana, nataka ulimalize wewe Amani. Mchezaji huyu alisajiliwa na Yanga kwenye dirisha dogo. Bado ameendelea kutumika ndani ya kikosi.
Kutoka kwenye mechi.
Walisema ameshakaa fiti. Tukatarajia mechi hizi mbili za mwisho hivi, hasa ya jana, akajua labda ataanza kutumika, lakini bado kama wanafumba macho hivi.
Na hasa mechi ya jana watu
Sasa nini kimemkuta Jonathan? Ni kile ambacho kilikuwa kinatajwa bado hayuko fiti, ama kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo vipo tofauti na hapo? Lakini je, kulikuwa kuna haja ya kumsajili Jonathan kwa wakati huu, ama wangesubiri tu ligi ishe wajipange kwa usajili wa uhakika?
Mimi nafikiri project ya Yanga na Jonathan inaweza labda sana sana tunaweza tumpe nafasi msimu unaokuja kwa sababu bado mchezaji wao. Nafasi ambayo anacheza yeye, unamwona mtu kama Clatous Chota Chama, si ndio? Kuna muda anatokea katikati, lakini kuna muda pia anatokea pembeni, kwa sababu kama Maxi Nzengeli umeona jana ameanza kuingia yeye, baadaye kaingia Clatous Chota Chama. Ina maana Jonathan kama akiwepo kwenye kikosi kama sio cha first 11 au kama kwenye sabu, ina maana yeye atakuwa option ya tatu kwa mwalimu kuweza kucheza kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kikubwa tunaambiwa kwamba hana fitness, na tumeona kuna baadhi ya clip ameanza kufanya mazoezi ya kibinafsi, lakini kwenye mchezo wa jana na Mashujaa aliweza kusafiri na watu wengi walijua kwamba kwa mara ya kwanza wanaenda kumuona Jonathan kwenye mechi ya Mashujaa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo kilichobaki nafikiri tuangalie kwenye mchezo dhidi ya Pamba kama atapata hiyo nafasi au vipi, lakini kwangu mimi naona kama Jonathan atapewa mzigo mkubwa sana kama kwenye kuanza kwenye kikosi cha Yanga au labda kupewa nafasi kwenye kipindi cha pili, kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia Yanga na Simba wote wapo kwenye pressure ya kuweza kutafuta matokeo, si ndio? Ya kupata alama tatu muhimu ambazo zitawafanya wawe mabingwa, lakini pia kuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kubaki kwenye michuano ya kimataifa. Sasa unapompanga mtu kama Jonathan, anaweza kwenye vitu vitano akapatia vitu viwili, vitatu akakosea jukwani. Sasa tumepigwa, tulisema kabisa kwa nini tulimwacha mtu fulani?
Na Wabongo hatuna staha mara.
Wao wanataka kufanya vizuri kwa sababu kama unakumbuka Prince msimu unaanza watu wengi waliongea sana. Waliongea sana.
Walimsema sana. Kuna muda hadi kuua mali alikuwa anashindwa.
Kila yani alikuwa akipata mwenyewe.
Mali inapigwa anawezeka.
Kama unakumbuka, nikurudishe nyuma, kuna mtu alikuwa anaitwa, kuna mchezaji nani wa Yanga alikuwa Mbavu, Molinga.
Na Molinga.
Moringa.
Molinga alishawahi kufunga sana kipindi cha fulani, lakini kuna kipindi akakata moto.
Akakata moto.
Kipindi kile mashabiki mechi ya saa moja hawaji sana uwanjani. Kuna shabiki alikaa jukwani, afu Molinga kuna shambulizi akafanya akakosa goli, si ndio? Afu shabiki akamuita Molinga, Molinga akaangalia akamwambia hujui mpira. Si unanielewa? Kwa hiyo angalia vitu kama vile mtu kwamba Molinga amekuwa ni mchezaji ambaye amefunga sana magoli Yanga na kipindi kile ndo alikuwa anaongoza, na alisema kwa sababu kuna goli fulani asipofikisha alipocha za
Fikisha,
Nikatwe mkono.
hela, alisema asipofikisha kitu fulani mimi nitatoa hadi
Zahera alimwachia.
Akatwe mkono sijui alisema.
fulani. Alitoka nikatwe mkono. Kwa hiyo Ikangalombo naona ana mzigo mzito sana ndani ya Yanga.
Ila alijiamini sana.
Alijiamini sana kama Ngasa tu. Alicheza dabi akasema nitachoma nyumba akaweka.
Nitachoma nyumba yangu.
Uchomeni nyumba.
Kwa kuna muda unajiamini tu. Nikija kuangalia mechi ambazo zimebaki 9, si ndio?
9 kwenye ligi ana 9.
Yanga ana Tanzania Prisons, Yanga ana Simba, Yanga ana Azam FC, Yanga ana Dodoma, si ndio? Lakini Yanga ana Pamba. Yaani naangalia hizo mechi zote za ushindani, sioni kama kuna mechi ambayo Ikangalombo anaweza kaingia akaweza peli kufanya kweli kwamba Yanga bwana hii bila bila mpaka dakika 87 dakika 90 anamlema mtu pale. Lakini vitu kama hivyo anaweza akavifanya nani? Clatous Chota Chama ambaye hapati nafasi kwenye klabu ya Yanga kwa sasa hivi. Lakini mtu kama Maxi Nzengeli ametokea majeruhi, amekuwa sio mtu wa kuanza kwenye first 11. Jana tumeona ametokea sabu, mtu kama Mudathir Yahya hakuanza kwenye kikosi. Kwa hiyo nikiangalia nafasi yake bado sioni mimi kwa sasa hivi.
Bado ni ngumu sana.
Labda kama msimu ujao ataanza kwenye pre-season, kwa sababu mchezaji mzuri nafikiri akianza kwenye pre-season naye anakuwa kocha amemuona, anajua nitamtumia kwenye nafasi fulani atacheza, anaweza akafanya vizuri.
Kujipanga zaidi. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi nafikiri tuiache tu mitandao iongee kwamba Jonathan atatumika lini, lakini sidhani kama ataweza kutumikia Yanga.
Lakini pia akati anafikiria mitandao inachokiongea, akumbuke kwamba Azizi ana goli 5, Na ana assist 5.
Mm.
Chama ana goli 3, ana assist 2.
Mm.
Maxi ana goli 5, ana assist 4.
Mm.
Mzize ana goli 10, ana assist 2. Nao ndo watu ambao wanashindania nao nafasi. Kwa kama
Bana.
Na wote wanafanya vizuri.
anakuja na kitu, aje na kitu cha tofauti mno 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 ili aweze kupata nafasi.
Na kitu gani anachoambacho? Emu tufanye kitu kimoja leo. Leo hiyo ni kocha wa Yanga, si ndio? First 11 inaanza pale. Labda anacheza Yanga na Azam FC. Ikangalombo unamweka wapi? Tumpumzishe sasa mtu mmoja hapo akae sabu ili yeye aangalie kitu kwa Ikangalombo aende kusawazisha kipindi cha pili.
Binafsi nilizungumza hapo awali kwamba siamini kama Jonathan Ikangalombo anafit kwenye profile ya wachezaji ambao Hamdi anataka kucheza nao. Kwenye profile ya Sead Ramovic ya kutaka mpira wa kasi, transitional based football anafiti, na ndio maana alienda kusajili natural winger kwa sababu unahitaji mtu mwenye pace ya kufika kwenye lango la timu pinzani kwa haraka. Lakini chini ya Hamdi anataka ubongo ufanye kazi. Yaani kabla yeye kukimbia kimbia, yaani Hamdi anataka bembeleza ile mtu anajaa ndo anawekwa.
Una jicho la pili.
Lakini Sead alikuwa anataka king king, na ndio maana Ali Kamwe alisema tumemleta mtu akawapime watu umri. Sasa ubongo haupimi watu umri. Mbio ndo zinapima watu umri. Sasa na Yanga ya Hamdi haitaki kukimbia kimbia, inataka ubongo.
Haitaki hivyo.
Kwa hiyo Jonathan anatakiwa kuja na kitu cha tofauti mno mno kama kweli anataka kubaki ndani ya klabu ya Young Africans. La sivyo hii kesi inaenda kwa ya madai sio muda mrefu.
Na.